Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio Islamu, mbona hamuitikii salamu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wassalatu wassalam ala khairil anam سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu si mwingine isipokuwa ni Habibul Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huu si uwezo wetu kufika mahali kama hapa, ama si ujanja wetu, isipokuwa ni kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahadithi ma'akum al-lailata an nuzuli al-Qur'ani al-Karim, mazungumzo yangu hivi sasa yatazama kuelezea namna ilivyoshuka Qur'ani tukufu hapa duniani. Al-Qur'anul Karim, hakika ya Qur'ani tukufu anzalahu Allahu ta'ala ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ameiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lihidayati albashar ajma'in, kwa ajili ya kuongoza watu wote katika dunia. Fakana nuzuluhu hadathan adhiman, na kushuka kwake Qur'ani ni habari kubwa sana watukufu wa Islam. Yashiru ila makanatihi ladai ahlu samai wa ahlu al-ard, inaonyesha utukufu wake na hata viumbe wa mbinguni na ardhini wanaitakasa Qur'ani. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika suratu Fussilat katika aya 41, wa innahu lakitabun aziz, hakika Qur'ani ni kitabu kitukufu mno. La ya'tihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, haisimami batili yoyote mbele yake wala nyuma yake. Lazima Qur'ani itauondosha ubatili huo. Tanzilu min hakimin hamid, Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye hikma na sifa njema. Walaqad sharafa Allahu hadha alquran, na Mwenyezi Mungu ameipa cheo kikubwa sana hii Qur'ani watukufu wa Islam. Bi an ja'ala lahu tanzilata thalath, kwa kuiteremsha kuja duniani katika vituo vitatu. Atanazulu alawwalu lilqur'ani alkarim, kituo cha kwanza cha kushuka Qur'ani tukufu hapa duniani, kana min al-arshi ila al-lawhi mahfudh, Qur'ani ilitoka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikateremshwa katika lawhi mahfudh. Wa kana jumlatan la munjaman, hapa Qur'ani iliteremshwa yote jumla, haikuwa nusu nusu. Wa daliluhu qawluhu ta'ala, dalili ni kauli yake Allah katika surati al-Buruj katika aya 21 mpaka aya 22. Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh, hakika Qur'ani iliyotukufu imetoka katika ubao uliohifadhika. Atanazulu thani lilqur'ani alkarim, kituo cha pili cha kushuka Qur'ani tukufu hapa duniani, kana min aljannati ila baitil izza, Qur'ani ilitoka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikateremshwa katika Baitul Izza, nyumba ya utukufu. Fi samai dunia, nyumba hiyo ni katika mbingu ya kwanza ya dunia. Wakana jumlatan la munjaman, hapa Qur'ani iliteremshwa yote jumla, haikuwa nusu nusu. Wadaliluhu qawluhu ta'ala, dalili ni kauli yake Allah katika suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa nyacheo. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Dukhani katika aya ya mwanzo mpaka A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Hamim wal kitabil mubin, na hapa na Qur'ani ya waziwazi. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye baraka. Wakana jumlatan la munjaman, hapa Qur'ani iliteremshwa yote jumla, haikuwa nusu nusu. Atanazulu thalith lilqur'ani alkarim, kituo cha tatu cha kushuka Qur'ani tukufu hapa duniani, kana min baitul izzat ila qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapa Qur'ani ikateremshwa tena kutoka Baitul Izza ikashuka katika moyo wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biwasitat amin alwahi Jibril. Mwenyezi Mungu ameileta Qur'ani katika moyo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia malaika wa wahi Jibril. Wakana jumlatan la munjaman, hapa Qur'ani iliteremshwa yote jumla, haikuwa nusu nusu. Wa daliluhu qawluhu ta'ala, dalili ni kauli yake Allah katika surati Shuara katika aya ya 192 mpaka aya ya 195. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, hakika Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola wa walimwengu wote. Nazala bihi ruhul amin, ameshuka nayo roho mwaminifu Jibril, ala qalbika litakuna minal mundhirin, akaiweka moyoni mwako ewe mtume ili uwe katika uonyaji. Wakana munjaman la jumlatan, hapa Qur'ani ikateremshwa kidogo kidogo mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haikuwa yote jumla kama anavyothibitisha Mwenyezi Mungu mtukufu katika Surat Al-Isra katika aya ya 106. Wa Qur'anan faraqnahu litaqrahu ala nnasi ala mukthi, na tukaigawanya Qur'ani kwa kuiteremsha kidogo kidogo ili uwasomee watu kwa kituo. Wanazalnahu tanzila, na tukaiteremsha hali ya kuiteremsha. Walaqad kanat hadhihi almarhalatu alakhira, na ikawa kituo hiki cha mwisho cha kushuka Qur'ani katika moyo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiya allati sha'a minha an-nur ala al-alam, ndicho kituo kilichoiangaza nuru katika dunia. Wa wasalat biha hidayatullahi ila al-khalqi, na ukafika muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe. Kaifiyatu nuzul al-Qur'an al-Karim, namna ya mwisho ilivyoshuka Qur'ani tukufu hapa duniani. Watukufu wa Islam, Qur'ani zilishuka mjini Maka sura 86 kwa muda wa miaka 13. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohama kwenda Madina, zikashuka sura 28 mjini Madina kwa muda wa miaka 10. Hapo ikawa ndiyo mwisho wa Qur'ani. Idadi hii ni sawa katika kalenda ya Kiislamu kwamba Qur'ani ilishuka duniani kwa muda wa miaka 23. Ni sawa kwamba Qur'ani ilichukua masiku 8280 kushuka duniani, sawa na masaa 198,720 katika dakika 11,923,200 zilizotokana na sekunde bilioni 7 milioni 153,92,000. Hapo ikawa Qur'ani imekamilika yote, na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaiaga dunia, akaiwacha Qur'ani ikiwa na sura 114, ikiwa na aya 6236, ikiwa na maneno 76,440, na herufi za Qur'ani yote zikawa ni 322,373.
Watukufu Islam, wama kana min tawfiqi fa min Allah, wa amma ma kana min khata'in au nisyan faminni wa min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu minhu baraa, wa kulla yawmin wa antum bikhairi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.